Habari za saizi mtazamaji wa UK Swahili Channel. Leo tuko katika kipindi chako cha nyota yako, I mean, nyota wa nyumbani, nikimaanisha kwamba ni nyota kweli kweli. Ukitaka kujua leo tumekuja kumtembelea nani, basi stay tuned. Come with me. Kama nilivyokuambia mwanzo, leo tuko na nyota wako mwana kandanda maarufu katika nchi ya Tanzania na East Africa na bara la Afrika kwa jumla. Je, unataka kumjua ni nani huyo? Kuwa nami kumwona ni nani huyo. Mambo vipi ndugu Cannavaro?
Alhamdulillah, karibu sana Omar.
Asante, habari za siku bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi sana kukutana naye kwa mara nyingine. Miaka mingi hatujaonana bwana.
Ni kweli tunawasiliana tu, lakini uso kwa uso hatujaonana.
Bwana, najua mambo ya pirika za maisha.
Ni kweli.
Karibu katika channel yetu ya UK Swahili Channel. Kwanza tunataka kujua mtu akisikia neno Nadir Haroub Cannavaro, ukitaka mtu kumwelewesha ni nani Nadir Haroub Cannavaro, hebu kwa ufupi.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili jina nimepewa nikiwa Zanzibar, na Wazanzibari ukitaja jina la Nadir hawaelewi, lakini ukieleza kuma jina la Cannavaro wanaelewa. Ndio maana kwamba jina lile nimelichukua nikiwa na timu ya Kuwait, nikaenda Medicine ya Hassan Haji Hamza Chura. Baada ya hapo na nikaja kujiunga na klabu ya Yanga Afrika.
Yeah. Kawaida likitajwa jina la Cannavaro watu wengi wanakuwa wanajua, lakini wakitaja jina la Babna ni wananchi au wakazi wa visiwa vya Zanzibar ndio wanaolijua jina hilo.
Sahihi.
Sasa kwa nini umepewa hili jina la Cannavaro na umelipata wapi na kwa aina gani au nani unamkumbuka aliyekupa jina hili?
Nikisema Babna na mtabidi lazima nimjue huyo mtu akisema jina hilo kwamba najua huyu mtu ananijua kindakindaki. Cannavaro nimepewa baada kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdi, yeye alipewa Nesta. Kipindi kile kulikuwa kuna mtu Nesta na Cannavaro anacheza double center defender.
Ya ni Wataliano wale.
Sasa ndio maana mimi nikaona nichukue jina la Cannavaro, yule akachukua Nesta. Ina maana ndio hivyo limekuwa kuwa mpaka nikaweza kulitangaza vizuri mpaka nikaja Yanga Afrika mpaka national team pia Zanzibar, yani natambulika hilo. Mtu yote ukisema, yani hata ukija huku kwangu ukisema Nadir Babna hakuelewa, lakini ukisema Cannavaro unafika.
Yeah. Ukisema jina la Nadir Haroub Cannavaro katika medani ya soka ya Tanzania na East Africa Central, anajulikana ni defender au ni beki kisiki ambaye amewahi kucheza na washambuliaji mahiri ambao washambuliaji hao baada ya kumaliza mechi walionekana kutaja sifa za beki huyu. Je, unakumbuka ni mshambuliaji gani katika walikuwepo nje ya Tanzania ambao walikucheza nao na yeye mwenyewe akakubali jinsi wanavyocheza?
Ala, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mtu wa kwanza kuweza kunikubali ni alikuwa Samuel Eto'o. Baada ya mechi ya kucheza hapa tumemaliza, tukaenda Yaounde tukacheza mechi mpaka dakika nakumbuka ya kwenye dakika ya 70 bado bila bila, wakatufunga goli tukachomoa, wakatufunga goli la pili. Baada pale yule Eto'o akapa mikono akanikuta mimi nimekasirika, nimelala chini kabisa nalia kwa sababu nalia tumekosa hela.
Yeah, ndiyo.
Baada ya hapo Eto'o akaniambia bana, naomba kubadilishana jezi na wewe. Na kipindi hicho Tanzania tuna jezi moja.
Moja.
Sasa mimi nasema nikimpa hii jezi Eto'o mimi Tanzania nitarudisha vipi? Lakini pale ilikuwa akili haipo, nikampa tukabadilishana. Basi na jezi nayo mpaka leo.
Nakumbuka baada ya kubadilisha ile jezi na Samuel Eto'o Fields kulikuwa na sitofahamu kati yako na ZFA, na kumbukumbu zangu kama haziko vizuri utanirekebisha. Nakumbuka wananchi wa visiwa vya Zanzibar walikuwa wako tayari kuchangishana kuilipia ile jezi. Hii unaielezaje?
Kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuna uzalishaji mzuri wa jezi, na kusema ukweli TFF walikuwa na jezi hiyo hiyo moja, ukimaliza unairudisha. Sasa ndio maana kwamba tulikuwa tuna tatizo la jezi kusema ukweli. Lakini sasa mimi ni yule Eto'o nitampata wapi? Na jezi kishaichukua. Ila tu la msingi kwamba baada pale nadhani wakaelewa, ndio maana sasa hivi mchezaji yoyote Tanzania akicheza mechi jezi inakuwa kwake.
Okay. Katika ukitaja wachezaji wa Tanzania ambao wamepata mafanikio katika vilabu na timu ya taifa, huwezi kukosa kutaja jina la Nadir Haroub Upapa Cannavaro. Huyu ni mchezaji ambaye au tuseme ni mchezaji ambaye umebeba vikombe vingi, ni mchezaji ambaye umecheza timu ya taifa kwa muda mrefu, mbali ya kucheza timu ya taifa Tanzania, lakini pia umecheza timu ya taifa Zanzibar. Na mbali ya hayo Pia sisi vijana tunasema ulikuwa na usinga katika timu za taifa pamoja na klabu yako. Je, unaweza kutupa siri ya mafanikio ya timu hizi na pia siri ya kuwa na usinga katika vilabu hivi pamoja na timu ya taifa?
La kwanza kuwa na nidhamu. Unatakiwa na nidhamu nje ya uwanja na ndani ya uwanja. La pili, uwe na ushawishi wa wachezaji kukubali. Nadhani wachezaji wengine wanahitaji ushawishi. Na maana mimi nilikuwa ni mshawishi sana, naweza kuwatengeneza kina Jerry Tegete, Mrisho Alfani Ngasa ili kuwashawishi ili waweze kukubali. Na kitu hicho kilikuwa kinanisaidia sana kuwa control wachezaji. Sometimes unaweza wachezaji tukua tuna hali ngumu, hatuwezi kupata hela. Tuna sasa nafanyaje? Na maana mimi natuma kwenye magrupu ili tuweze kupata hela na timu iweze kuendelea. Lakini hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia sana kwenye ushawishi. Kuna kipindi kimoja kulikuwa na hizi za mwisho mwisho, kapteni mkuu nakumbuka timu ya taifa alikuwa Agrey Morris akisaidiwa na John Raphael Bocco. Mimi niliachwa. Baada ya mechi ya Al Ahly hapa kufunga goli, kocha Martin Nooij akasema bwana, yule jamaa mimi namuhitaji. Nampataje? Nikaitwa timu ya taifa.
Ndio.
Nafika kule timu ya taifa, tulikuwa timu ya taifa inakaa kama sikosei, tulikuwa tunakaa Mbeya, lakini kuna Mbeya kuna mji mwingine unaitwa mbali kidogo, kuna baridi baridi sana huko. Ndio tulikuwa tumeweka kempu.
Njombe.
Sasa acha Njombe, kuna sehemu nyingine si unataka kwenda Malawi, lakini tulikuwa tunaweka huko, tumeweka kempu na mazoezi nafanya kwa ila Martin Nooij nilivyofika tu akaweka kikao.
Katika kumbukumbu zangu Nadir, nakumbuka kwamba ni mchezaji ambaye umepata mafanikio, lakini ulikuwa na misukosuko mingi na vyama vya michezo. Nikiondoka ambalo umelielezea hapa la kumpa jezi Samuel Eto'o, lakini nakumbuka timu ya taifa Zanzibar ilipata mshindi wa tatu katika mashindano ya East African Central. Katika wachezaji ambao walikuwa wanashutumiwa walichukua ile zawadi waliopata katika mshindi wa tatu na kuchukua zile pesa au mgao ule kuwapa wachezaji bila kushirikisha ZFA. Je, unalielezaje swala lile?
Kusema ukweli kwamba nimefanya vile kwa sababu ya kuwa wenzangu wakati wanaagwa kwenye mashindano walilalamikia, mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa niko Dar, nikasema nakusubirini Dar munieleze. Wakanieleza kwamba bwana, sisi tumepewa 100,000 moja. Sasa nikamwambia 100,000 moja mnapewa, mnaiacha nyumbani, alafu endeni kule, mkifika mazingira magumu mtafanyaje? Mimi walikuwa baadhi ya wachezaji hawataki kuja. Mimi nikawa please, nikasema nikawa please, twendeni. Kumbukeni kule kuna zawadi ya mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Anyway, sisi tu target kwenye malengo yetu. La mwisho mtanilaumu mimi. Kama tutapata zawadi mimi ndo nitaamua nini cha kufanya. Amini hicho kitu na kupromise, njoo tupambane. Basi wale watu wakaja, tukaenda kule. Tukacheza, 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 tukaingia nusu finali. Nusu finali tukafungwa nakumbuka na Kenya kwa njia ya matuta. Third place tukacheza na Tanzania tukaweza kuwafunga. Sasa kipindi cha zawadi viongozi wakaja. Sasa kuna kiongozi mmoja akaja anataka kuchukua ile pesa. Wakati ile ana katibu mkuu wa CECAFA alikuwa anaitwa Musonye, Nicholas Musonye. Baada ya pale mimi nikaingiza mwili wangu nikachukua dola 10,000 ile. Yaani dola 10,000 baada ya kuichukua nikawaambia wachezaji, niambieni mnatakaje? Sisi kama mlivyosema, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Twaha akasema mimi bwana Cannavaro nakuapia kwa Mungu bwana. Mimi hela yangu nataka ashuke mtume ni ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mimi sirudishi. Kwa sababu hao washanifanyia mengi, si washaniumiza hivi na basi mimi nikachukua nikaita chumbani, kila mtu nikamkatia pasi yake 500 500 basi. Sasa wale urudisha wamerudisha, ila mimi nimechukua na chuma changu wa Grey Morris, msaidizi wangu ana tabu akachukua.
Na kumbukumbu zangu nakumbuka mlifungiwa na chama cha mpira cha Zanzibar na iliendaje na mlifunguliwa au mpaka mmeacha soka bado mmefungiwa?
Mimi baada pale sikucheza tena, ila tu nadhani wametufungia tusicheze makombe Mapinduzi, si Mapinduzi Cup. Mimi nikaona kawaida tu, lakini kwa Tanzania hawezi kutufungia kutokana kwamba CECAFA haitambuliki kwenye FIFA wala CAF. Ndio maana kwamba ni huwezi ukamfungia mtu ambaye hamtambuliki sana kwa mtihani. Sasa ndio maana kwamba kipindi kile mimi nimefanya yale ambayo wachezaji wenzangu wametaka nifanye.
Haya ni katika maelezo ambayo ameeleza beki kisiki wa timu ya taifa Tanzania, aliyekuwa beki kisiki wa timu ya taifa Tanzania na The Young African, Nadir Haroub Upapa Cannavaro, jinsi alivyokuwa akitumikia wachezaji wake au akiwalinda, kuhamasisha na kuwalinda. Lakini je, tukiangalia shilingi kwa upande wa pili, mafanikio aliyopata katika hivyo vilabu pamoja na timu ya taifa. Je, Nadir, hebu unaweza kutueleza ni Makombe mangapi au ni zawadi ngapi ambazo umepata ukiwa na timu ya taifa au na timu ya Young African au na timu nyingine yoyote ambayo uliwahi kucheza, kama vile nakumbuka Polisi na timu ya kutoka Zanzibar ilikuwa inaitwa Tembo Hotel.
Kwa upande wangu kwanza nashukuru kwamba mimi ndio mchezaji wa kwanza Yanga Africa kwa Tanzania kwa ujumla kuchukua makombe mengi, mimi ndo naongoza. Kwa sababu ligi kuu ya Tanzania bara nimechukua mara 8. Hamna mchezaji yote ambaye amechukua kombe hilo mara 8. Ligi kuu ya Tanzania nimechukua 8. Nimechukua FA mara 1 ambayo Azam ameanzisha ya kwanza tukachukua sisi. Nimechukua Kagame mara 2, nikachukua na Ngao ya Hisani mara 4. Jumla vikombe na Tusker 2. Jumla vikombe vyote ni mara 17. Yaani vikombe vyote jumla nimechukua Tanzania bara nikiwa na Yanga Africa ni 17. Ndio maana nakwambia kwamba mimi ndo mchezaji wa kwanza naongoza kuchukua makombe mengi Tanzania.
Na kwa timu ya taifa, je, kuna zawadi yoyote ambayo uliwahi kupata timu ya taifa ya Zanzibar au timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa timu ya taifa ya Tanzania kusema kweli, kitu kinachonikumbusha kwamba nimeweza kuingiza timu kwenye CHAN, hizi mashindano ya ndani, nimeweza kwa mara ya kwanza alipofanyika Ivory Coast, na mimi ndo nilikuwepo na nimepambana. Hilo kwanza nashukuru Mungu.
Okay. Ukizungumza mafanikio ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika wachezaji ambao utawataja Nadir atatajwa, lakini sasa hivi inaonekana timu ya taifa Tanzania inaonekana ina mwitiko mkubwa kuliko wenu nyinyi. Je, unaona kuna tofauti wakati kipindi nyinyi mnacheza timu ya taifa Tanzania na sasa hivi ilivyo?
Utofauti wa sasa hivi na kipindi ambacho tulipokuwa tunacheza, kwamba kipindi chetu ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni timu zilikuwa zinawakilisha mbili. Alafu kumbuka tulikuwa kafu bado haja, ni timu 16 tu zina qualified katika mataifa Afrika. Tofauti na sasa hivi timu zimekuwa nyingi sana zina qualified. Ina maana kipindi kile kilikuwa kigumu. Alafu kumbuka kidogo sasa hivi kidogo watu wame investment sana kwenye soka, masponsa wengi.
Nadir, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu katika ligi ya Tanzania bara. Tunaomba utupe tofauti ya ligi ambayo ulikuwa ukicheza wewe na ligi ambayo inachezwa sasa hivi, utofauti wake uko wapi?
Kwanza tofauti upo mkubwa sana. Sasa hivi kidogo wawekezaji wamekuwa wengi tofauti na kipindi ambacho tunacheza sisi. Kwa sababu sasa hivi unaona mpira umekuwa umezidi thamani. Kipindi chetu sisi bingwa alikuwa anapata sio milioni 80, wakati hiyo milioni 80 yani maandalizi tu ya Yanga na Simba inatosheleza. Kwa sababu ndio maana kwamba kipindi hichi sasa hivi wawekezaji wamekuwa wengi. Sasa hivi kumbuka kwamba bingwa ya ligi ya NBC bingwa anapata milioni 500. Ina maana kwamba uwekezaji umekuwa mzuri, ndio maana ligi inakuwa bora. Lakini kutokana na kipindi chetu sisi hela ilikuwa ni ndogo sana. Voda alikuwa akawekeza kwa milioni 80 bingwa. Japokuwa tumechukua mara tatu mfululizo kipindi ambacho tunacheza, lakini kusema ukweli sasa hivi mpira kidogo uwekezaji umekuwa mzuri sana sasa.
Wewe ikiwa ni mmoja kati ya mastaa wa Tanzania au wa East African Central, ukiangalia katika ligi yetu ya Tanzania bara, unahisi kitu gani kiongezwe ili ligi yetu izidi kuwa bora?
Kwanza kitu kinachofurahisha kwamba waongeze masponsa wawe wengi katika ligi na hasa wasaidie hivi vilabu vingine vidogo vidogo ambavyo havina uwezo. Itakuwa vizuri sana, ligi yetu itakuwa nzuri na itakuwa ya kuvutia, kwa sababu kwamba leo hii Yanga, Simba, Azam ukiondoa ni wawekezaji wamekuwa wengi sana kwenye hivi vilabu vitatu, lakini hivi vilabu vingine wawekezaji sio wengi sana. Lakini ndio maana kwamba wawekezaji wajitokeze wingi katika vilabu vidogo vidogo ili waweze kuisaidia timu na mpira uwe mzuri zaidi.
Baada ya kutundika daruga au tunasema baada ya kustaafu kucheza soka, umeteuliwa na TFF kuwa meneja timu ya taifa ya Tanzania. Ni bahati kwako ambayo wachezaji wengi hawajabahatika kupata bahati hiyo, na nafikiri mpaka muda huu unaendelea kuwa na nafasi hiyo ya kuwa meneja timu ya taifa ya Tanzania. Lakini mbali na hapo, inasemekana pia una academy umefungua. Hili nalo liko kweli au ni tetesi tu?
Ni kweli nayo inaitwa Songas. Ipo hapo, watoto wangu wanafanya mida ya saa 10 na sema kweli ungekuja asubuhi ungewaona. Kipindi hichi leo kama Jumapili wanakuwa ofu, Jumatatu naendelea na mazoezi asubuhi. Na kila kitu kinaenda vizuri tu.
Kwa kumalizia, unaweza kutueleza nini ndugu wananchi ambao wanakuangalia katika UK Channel hapa Swahili, uelezee Kitu gani ambao unahisi kiboreshwe au kwa chochote unachotaka kuambia watazamaji?
Mimi naomba tu kusema ukweli kwamba kwenye swala la soka wawekezaji wajitokeze kwa wingi, wasiache tu wa NBC, JSM, KBC na wengineo, wajitokeze wawekeze kwenye soka letu la Tanzania ili tuwe na ligi bora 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 na nzuri nzuri zaidi.
Nashukuru sana ndugu Nadir Haroub kwa muda wako na kwa interview huyu. Tutakutana tena siku nyingine yoyote, Mungu akijalia. Ndugu mtazamaji, kama nilivyozungumza mwanzo, leo tutakuwa katika kipindi chetu tuko na mwanandinga Nadir Haroub Cannavaro, ni beki mashuhuri katika ukanda wa East African Central. Kama mlivyomsikia akijieleza na maelezo yake alipokuwa akicheza kandanda pamoja na alivyomalizia. Tunashukuru kwa utazamaji wako uliotukuka. Ni mimi wako nilikuwa presenter wako mtangazaji Omar Mohamed, nikiwa na mchukua kamera wangu Abdul AK Rax, nikiwa na mwenzangu Rashid Chea. Jioni njema na karibuni sana. Usisahau kusubscribe UK Swahili Channel.